Haya basi, moja kwa moja mpendwa msikilizaji, wakati tupate kujua kwenye sehemu yetu hapa mambo yako vipi kwenye sehemu ya Vijimambo. Na hii leo basi kwenye Vijimambo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie, na tabia yenyewe inahusu baadhi ya viongozi wetu na baadhi yetu ambao tuna hii tabia ambayo ni chwara zaidi. Naam, naongea kuhusu tabia ipi? Naongea kuhusu tabia ya baadhi ama viongozi wetu, karibu wanasiasa. Sijui mtu akiingia kwa siasa, sijui kuna shule ambayo inafunza masuala kama haya ama masuala ya kufika tu mahali wewe ni mwanasiasa. Number one, unaenda kwenye campaign, unadanganya tu wa Kenya ama unadanganya wananchi, ukijua unajua tu kwa akili yako kabisa na wadanganya. Na unadanganya tu kiroho safi. Umekauka macho na kadhalika, unadanganya tu na umetulia, hauna tatizo. Alafu jambo la pili, unaenda kwa uongo mwingine kwamba unaongea vibaya. Tuseme kwa mfano, mimi ni nawania MCA na kuna mwenye anawania MCA mwenzangu ambaye basi tumuite B, mimi ni A, huyo ni B, ama mimi ni B, yeye ni A, whichever. Kwa hivyo nafika tu mahali naanza kuongea kuhusu yule A kwa sababu naongea maneno ambayo najua ni uongo, si kweli. Nasema yule kwanza, hey, yule hawezi kabisa. Kisa na maana, number one, hakuenda shule. Na najua kwamba huyo mtu amesoma. Number two, huyo, hey, hata yule unasikia ati ni mke wake, hapana, si mke wake, ako nao 12. Ako na wanawake 12. Kwa hivyo yule ni mtu ambaye hana maadili. Kwa hivyo nasema maneno ambayo najua ni uongo kuhusu mwenzangu, na kabisa nimekauka jicho kabisa, nasema tu uongo. Kiro, hiyo ni kiroho safi ama ni kiroho chafu? Naam. Kwa hivyo hiyo vile vile pia unafika mahali, kuna mtu mmoja alisema hivi kwamba ukitaka kabisa iprove kwamba you are not a Kenyan, unaweza fukuzwa Kenya, waseme kwamba wewe si Mkenya, ingia kwa siasa, mchezo mbaya. Kwa nini? Yaani watu wanaweza kukuwekelea uongo wakijua tu ni uongo na wanaifanya inakuwa ukweli. Mpaka wengine wanakuangalia wanasema wewe mbona umefanya hivi? Kumbe hakuna. Na ni kwa sababu maybe wewe una waoppose ama hauko uko upande huu mwingine au upande huu mwingine. Kwa hivyo wanakutafuta maneno ili wakuchafulie tu jina. Tabia gani hii? Na by the way, tulitoa wapi hiyo tabia ya kuchafuliana tu jina, tunaongea uongo tu na tuko kabisa na hatuna aibu? Tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao ambaye una hiyo tabia, tafadhali, hiyo ni tabia mbaya zaidi. Kama unayo, achana nayo. Mbona uharibie tu mtu jina? Mbona ufike mahali useme tu uongo na kabisa haushtuki? Haushtuki, unaona tu uko sawa. Ai, hiyo ni tabia mbaya. Kwenye Vijimambo tunasema kama wewe ni mmoja wa wanasiasa ama viongozi walio na tabia kama hiyo, achana nayo, maana haitakufaidi chochote. Ni tabia mbaya zaidi, au sio? Achana nayo. Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo. Kuishi kwingi kuona mengi bana, kwambia hai ulimwengu na mambo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.